Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana magazetini leo, ikiwa ni tarehe ya kwanza kabisa ya mwezi wa sita, Juni 2018. Ni wakati mzuri sasa wa kutaka kukufahamisha taarifa zilizoweza kufikia kwenye kurasa za mbele kabisa za magazeti yetu pendwa Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Na niko na mchambuzi wangu hapa Deogratus Kamagi, atakufikishia taarifa zote kwa usahihi kabisa na kwa undani kabisa. Mimi ni mtangazaji wako naitwa David Moses na nitakuwa na wewe hadi tamati.
Asante sana Davis. Kwenye gazeti la Mwananchi siku ya leo limesheheni habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na msiba wa aliyekuwa mbunge wa Buyungu. Umewapatanisha viongozi wa chama cha ACT pamoja na Chadema, huku viongozi hao Zitto Kabwe na Freeman Mbowe wakikubaliana kusimamisha mgombea mmoja katika uchaguzi mdogo wa jimbo hilo. Habari ya pili, wazazi wa bunge pamoja na mkuu wa wilaya wameingilia kati sakata la mwalimu wa kiume kuwadhalilisha wanafunzi wa kike katika shule ya msingi St. Florence hapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine ni kuhusiana na budget, ambapo siku ya jana wabunge walipendekeza kwamba shirika la madini STAMICO lifutwe kufuatia utendaji mbovu, lakini pia waziri wa madini akieleza mafanikio yaliyopatikana baada ya kujengwa kwa ukuta katika mgodi wa Tanzanite huko Mererani, akieleza kwamba ukuta huo umesaidia kuongezeka kwa mapato ya mrabaha. Katika upande wa gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni kuhusiana na Tanzania. Imeelezwa kwamba ni nchi ambayo ina tozo kubwa kwa raia wake wanaoishi nje ya nchi wakitaka kutuma fedha. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali ameeleza mikakati yake katika utendaji mpya ambao ameanza rasmi siku ya jana baada ya kukabidhiwa ofisi. Habari nyingine ni kuhusiana na shirika la afya duniani limetoa tahadhari kutokana na uvutaji wa tumbaku, ikielezwa kwamba kati ya vifo milioni 7 vinavyotokea kwa mwaka, vifo milioni 3 vinasababishwa na athari za uvutaji wa tumbaku. Sasa kupata undani wa habari hii, jipatie nakala yako gazeti la Thecitizen siku ya leo. Katika upande wa Mwanaspoti, habari kubwa inasema hiyo ndani kimeeleweka. Sasa kimeeleweka kwa namna ipi? Mwanaspoti imekuchambulia kwa undani. Habari nyingine ni kwamba Shishimbi amebadili upepo. Sasa ni upepo kwa namna gani? Gazeti hili pia limekuletea kiundani. Katika upande wa habari za kimataifa, kocha wa timu ya Real Madrid Zinedine Zidane ameaga rasmi katika timu hiyo. Kwa habari hii na habari nyingine kemkem, jipatie nakala ya gazeti lako la Mwanaspoti siku ya leo. Asante.
Na mtazamaji wa MCL Digital, asante sana kwa kuungana na sisi. Cha kufanya ni wewe tu kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu MCL Digital, lakini endelea kutufuatilia kupitia apps zetu tofauti tofauti, lakini pia kurasa zetu za mitandao Facebook, Twitter na Instagram kupata taarifa nyingi na kwa kina zaidi. Karibu sana MCL Digital kwa habari zote tunazo.